Safari yangu imenileta mpaka hapa Temeke Wireless, na unavyoona mtaa unaitwa Lihomero. Mtaa wa Lihomero, na huu ndio mtaa ambao anaishi mzee wetu Sunday Manara. Sasa tunakwenda kuzungumza naye mengi ambayo huyajui kuhusiana na maisha yake ya soka, lakini sisi kubwa zaidi tunataka kufahamu wakati anacheza, enzi zake anacheza, nini ambacho kilikuwa cha tofauti. Lakini kwa historia ya picha nayo tunakwenda kuzungumza naye atupe yale ambayo mengi sisi tulikuwa tunajui. Tunasimuliwa tu Yanga Afrika ishaye kumfunga Brazil goli 3-1. Ilikuwaje? Mzee historia nzima anayo, na huu ndio mtaa ambao anapatikana mzee wetu Sunday Manara. Sasa twende tukamsikilize ana yapi ya kuzungumza. Kuna jambo ambalo unalisikiaga sana mitandaoni na unaambiwaga sana historia ya wachezaji wa zamani, lakini pia unaambiwaga historia ya Sunday Manara kuhusiana na soka lake Yanga Afrika lakini na Ulaya. Leo tunakupa kitu ambacho pengine unakisikiaga lakini ulikuwa ukioni. Sasa sisi Manara TV tunakusogezea story kwa picha ili uweze kujua na kujihakikishia kwa maelezo kila ambacho unakisikiaga ukweli kiasi gani. Mbele yako ninayo picha nimeikamatia hapa ambayo inahusu Yanga Afrika. Tunaye mwenyewe muhusika ambaye atatuambia historia fupi kuhusiana na picha hii. Mzee Sunday.
Huyo ni Shiraz Sharif. Huyu ni team manager wa Yanga toka akiwa kijana katika miaka 67 na ni mtu ambaye aliyefanyia mengi sana Yanga African. Upatikanaji wa mabasi Yanga African, upatikanaji wa klabu ya mtaa Nyamwezi na Mafia, Shiraz Sharif ndo architect. Kwenda safari za Romania wakati wa zama za Asante Kotoko, kwenda Brazil, Shiraz Sharif. Timu kutoka Brazil kuja hapa kama vile Fluminense, Galicia, Colorado, Sao Paulo, zote ni Shiraz Sharif. Ni manager alikaa muda mrefu sana katika klabu toka 68 mpaka migogoro ya Yanga ilivyoanza mwaka 76 ndipo alipotoka. Sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Amina. Amina. Naam, hiyo ni historia ya picha ya kwanza, tunaangalia historia ya picha ya pili. Mtazamaji, hiki ni kikosi cha Yanga miaka hiyo, lakini mzee hapa yupo atatueleza kwa undani zaidi. Na mzee,
Hii ni timu ya Young Africans ambayo iliyokuwa kabla ya mie kucheza. Ni hawa wazee waliokaa chini hapa, wa kina Kilambo, wakina Mnubi, hapo wanafanya mazoezi Jangwani. Bwana, na maisha ndio yanaendelea katika hali ya kuwa Young Africans ijengeke. Hiyo nazungumzia katika miaka ya 67, 68, mimi naingia katika Yanga nikiwa timu B.
Ndio. Na historia yao ya hao wazee ni ile ya goli 5.
Hawa ndio walioshiriki katika kuifunga Simba goli 5-0 mwaka 1900, kama sikosei ilikuwa 69 au 68, kitu kama hivi.
Ndio. Ndio wakaja kafungwa pia 6. Hawa.
Hapana, hawa walikuwa washaondoka sita, hata sisi tulishaondoka wakati huo.
Ndio.
Bwana, tulifungwa na Simba 6-0, sio nafikiri kama sikosei.
Ndio.
Ilikuwa ni Yanga ile ambayo imeshavurugika sana kwa sababu ya migogoro. Wachezaji wote timu ya kwanza wameondoka na sisi wote tushaondoka tayari.
Historia picha ya pili hiyo, tunatazama historia ya picha inayofuata. Naam, hii ni historia ya picha ya tatu. Naona mchezaji hapa mwenye asili ya kizungu akiwa anamenyana vilivyo. Sasa mzee atatuambia picha hii ina historia gani?
Huyo hapo ni Kitwana Manara na huyo mchezaji mwingine ni wa Aston Villa ya Uingereza, wakiwa mabingwa Uingereza, amefanya ziara Tanzania hapa, ni kati ya mechi ya Yanga na Aston Villa ambayo matokeo yake yalikuwa moja bora. Kumbuka hawa Aston Villa walikuwa wametoka Uingereza tayari walikuwa mabingwa wa timu ya Uingereza. Wakati wamecheza na Yanga uwanja wa Taifa.
Ndio. Na hivi sasa hatuwaoni wakija huko.
Ni kweli sasa hivi hauna utaratibu, hauna mipango madhubuti ya kupata ziara kwenda nje kujifunza mpira na wala wageni kuja hapa. Hili jambo limeathiri sana kiwango cha mpira cha nchi hii kushuka. Zamani tulikuwa tunacheza na timu kama Brazil, Aston Villa, tukicheza hapa timu za Kijerumani, timu za Kirusi, timu za kutoka West Africa zilikuwa zinakuja mara kwa mara.
Sawa. Picha inayofuata unaiona picha inayofuata. Ehe, mzee. Tunaona hapa golikipa yuko hewani na mpira wake.
Hiyo ni mechi yenye Magana na huyu hapo ni Athman Mambosasa.
Ndio.
Wakihenyana na Kitwana Manara na Shaban Baraza akiangalia kwa makini goalkeeper wake anavyoutetea mpira huo. Hiyo ni mwaka 1974. Itakuwa mwezi kama wa 11 wa 10 kitu kama hivyo.
Na matokeo yamalizika vipi hapa?
Hiyo mechi hiyo Yanga iliwafunga Simba 2-1. Walianza kutangulia goli Simba, Yanga akasawazisha akaongeza.
Ndio. Sawa, asante. Na picha inayofuata ni kikosi cha Yanga Afrika. Hii picha ni ya mwaka 1972.
Hiyo ni timu moja ya timu za Brazil zikicheza na Yanga Africans katika ujio huo. Na hawa wachezaji wote hapa labda nitaje, kuna Shiraz Sharifu, kuna Victor Stanislaus, kuna Kitwana Manara, kuna Gobos, kuna Mwidini, kuna Mie Sunday Manara, kuna Maulidi Lunga, kuna Chitete, kuna Ali Yusuf, kuna Gibson Sembuli, Omar Kapera, kuna Kilambo Athmani na Abdurahmani Juma.
Ndio. Ndio.
Wengi maskini ya Mungu wako mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema.
Amin.
Amin.
Kama unavyoitazama picha hii ambayo imejaa wachezaji nguli ambao walisakata kabumbu enzi hizo. Na nyingine inayofuata ni picha kubwa kubwa kabisa naiona mtazamaji, nayo pia ina historia yake mzee.
Hapa namuona Tambulea akisimama, Boy Weekends, marehemu hawa na Gobos marehemu, maskini Mungu Abdurahman Juma marehemu, Omar Kapera marehemu, Seleman Saidi Sanga marehemu, Mwidini Fadhili Hai, Bona Max marehemu, Gibson Sembuli marehemu, Sunday Manara mie, Maulidi Lunga marehemu na Moshi Dan marehemu. Hii ni mechi ambayo tumekuwa mabingwa wa Nyamagana kabla ya mechi hiyo.
Na wewe inakukumbusha kitu gani hapa?
Naona majonzi sana kwa sababu karibu asilimia kubwa wenzangu wamefariki, na kwa kweli hata furaha picha yenyewe huwa sina, huwa sipendi kuionyesha mara kwa mara.
Sawa sawa, pole sana.
Asante.
Ndio. Picha nyingine inayofuata ni hii hapa. Kama unavyoona na rangi zake ni zinakuonyesha kabisa kwa uhalisia ni enzi ya zamani. Ndio mzee.
Hawa hapa ni timu ya Young African baada ya kutoka kule Mwanza Nyamagana kuanzia mashindano ya Afrika Mashariki na ya Kati.
Ndio.
Hapo namuona marehemu Tambulea alosimama nyuma, alafu namuona rafiki yangu Leod Gatenga Chila, kuna Patrick Nyaga marehemu, kuna Juma Shabani, kuna Seleman Said Sanga marehemu, kuna Gibson Sembuli rafiki yangu naye vile marehemu, kuna Omar Kapera marehemu, kuna Omar Muhaji Muki marehemu, mie huyu hapa nikalia mpira, kuna Amadi Omari hapo, kuna Juma Matokeo marehemu, na kuna Jela Mtagwa captain wetu ambaye bado mgonjwa mgonjwa hivi sasa.
Baada ya kuchukua ubingwa huu ndio Pepe Kalle aliwaimbia wimbo ndio enzi hizi.
Inawezekana. Maana ile picha ya kwanza ilikuwa Nyamagana, tumekuwa mabingwa Tanzania. Hii tumekuwa mabingwa Afrika Mashariki na ya Kati.
Ndio.
Bwana.
Sawa. Mtazamaji, kama unavyoona, na hii ni historia ya picha na mzee wetu Sunday Manara. Tunaendelea. Taifa Stars tumeona ikiwa hapa haifanyi vizuri enzi hizi. Lakini enzi ya Sunday Manara ina rekodi yake. Ndio mzee.
Hii hapa ni picha ya timu ya Taifa Stars. Mwaka 1974 tumechukua mabingwa hapa uwanja wa Taifa kwa kuwafunga Uganda kwa mikwaju ya penalty.
Wapi?
Uwanja wa Taifa.
Sawa.
Akiwepo Shabani Marijani, Mwinda Maajabu, Jela Mtagwa captain wetu, Samini Amuri, Chuma Huseni, Chuma, kuna Gibson Sembuli, kuna Bakari Mohamed Tol, kuna Nkondola, mie niko katikati hapo karibu na Feta Mahadhi, kuna Zaharani na Nguruko, Godfrey Nguruko kutoka Tanga. Hii ni mwaka 74 wakati tunagombania ubingwa wa Challenge Cup.
Sawa. Tuliwahi kutoa ubingwa mwaka 74 kama ambavyo umetoka kusikia kwa mzee wetu Sunday Manara. Kama unavyoona hapo kwa njia ya picha.
Hii ni Brazil jioni hapa.
Bado tunaendelea historia kwa njia ya picha, lakini jambo moja ambalo lazima ulielewe wewe mtazamaji, Yanga Afrika ishaye kufanyaga balaa na Brazil alikula goli 3. Unataka kuona hilo? Hii hapa hii. Hii hapa hii picha kutoka kwa mzee.
Hii ni mechi na Fluminense ya Brazil 3-1, na mimi ndio huyu hapo nikiwa katikati ya pilika pilika hizo na Brazilian.
Ndio.
Miaka ile Brazilians wanakuja hapa, tuna draw, tunawafunga. Nakumbuka baadhi ya timu zilizokuja hapa kama Fluminense, Sao Paulo, ABC Natal, Coritiba, Sao Paulo ametaja tayari, Fluminense tayari, Vasco da Gama, Vasco ashakuja, na timu zingine kutoka sehemu mbalimbali kama Petrol kutoka Romania ishakuja hapa, kuna timu kutoka Ujerumani zimekuja hapa, na sisi vile tulikuwa tunafanya ziara, na hiyo ilifanya mpaka wachezaji wa zama zile tupate sana mafunzo kutoka na timu za nje tulikuwa nazo na uzoefu.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio hapo hapo bado. Pia narudi pale pale. Ugumu uko wapi? Timu zile haziji tena hapa.
Mipango tu, hamna ugumu wote.
Sawa.
Mipango ni kwamba tumeamua kununua wachezaji badala ya kutengeneza wachezaji wetu. Na wazee wa zamani walikuwa wanataka wachezaji wao, raia wao wapate mpira kwa kundia kujifunza watoto zao. Kwa hiyo wanafanya ziara na wanakuja wanapokuza. Lakini sasa hivi urahisi kwa wao imekuwa ni kununua mchezaji, na mtu akinunua mchezaji, aloleta mchezaji katika nchi anakuwa maarufu, anapata umaarufu zaidi. Kwa hiyo ndio tofauti, ni system imebadilika.
Sawa. Picha nyingine? Picha nyingine? Hizo tayari tumeshazitazama. Nafikiri hii ndio picha ya mwisho. Picha ya mwisho, mchezaji akiwa katikati ni Sunday Manara mwenyewe akiwa katikati ya wachezaji wa Brazil.
Nao ni Fluminense.
Ukiwa unawatoka kwa na wenyewe wakiwa wanakukaba kwa umakini sana.
Kile kweli wakati huo ulikuwa bado kijana mdogo na nguvu na mambo yote yalikuwa mepesi. Kwa hiyo na uzoefu wa kweli na wenzangu tulikuwa tunaelewana nao vizuri sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Tulikuwa tunaweza kufanya mambo mengi ambayo sasa hivi wenzetu hawafanyi.
Sawa. Mimi swali langu nikiwa namalizia la mwisho. Pamoja na yote hayo ambayo umeyafanya, umetumikia soka letu, ugumu uko wapi kuaminiwa ili kuendeleza mipango hiyo hiyo katika mpira wetu?
Ni jambo la aibu sana kulizungumzia hili jambo kwa nchi yangu, kwa sababu sio mimi peke yangu. Wachezaji wengi wazuri wenye hekima na furaha hapo, lakini hawakubaliki katika hao ambao sasa hivi watawala, hata katika ushauri, si lazima kupewa cheo, katika ushauri tu. Na kwa hali hiyo nikisemea mimi Sunday Manara nitakuwa najipendelea, lakini kuna kina Kibadeni, kuna kina Jela Mtagu, wote tumetupwa. Kuna mtu alikuwa captain bwana Mohamed Tol, timu sijui labda bwana tatu au nne au Malizimbo wapo bwana, hata kutakiwa club yani TFF hawatakiwi. Na utakuta mtu ambaye ana ndugu zake analeta ndugu zake pale TFF ili manake ionekane wao wanafaa na kupewa sifa nyingi, hawana hata kumbukumbu ya mpira hata kidogo. Kwa hiyo ndio tamaduni tofauti na nchi za wenzetu. Wachezaji wenzetu unakuta wachezaji mpira wanashauriwa, wanashauri, wanaitwa katika association, wana sehemu ambayo ya kuendeleza mpira tunatakiwa tunao. Ndio maana timu zetu za taifa zinafanya vibaya mara kwa mara, kwa sababu wenye uwezo wa kutoa ushauri wanakuwa hawapo katika mpira.
Ndio, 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 ndio.
Na hili ni tatizo kubwa sana ambalo serikali halijalijua tu, lakini hili linalofikia mpira wetu wakati mwingine kudumaa. Haiwezekani mtu kwa mfano kama alicheza vizuri, labda nichukue katika zama za karibuni, mfano namsema Mogela, Athmani Mogela. Kila mtu anajua striking force ya Mogela anapo katika goli ni nzuri namna gani. Leo naambiwa yule bwana hayupo kabisa katika, hatakiwi kabisa, wala analima shamba sasa hivi.
Sawa.
Ukienda kina Mwameja bwana wa vile vile utakuta manake hata anapocheza huyu Aisha Manula atakiwa Manula na Mwameja wakae wazungumze wapange, lakini sio kwa timu ya taifa, hata kwa klabu hatakiwi. Sasa hili ni tatizo, wanapokuja watu na nguvu za pesa wanataka kuumeza uongozi wa mpira ili watukuze majina yao na kuondoa bwana ule uwezo wa timu kwa kuwanyima haki ya kusaidia kuchangia.
Mimi sina la kuongeza, nafikiri wahusika message imewafika. Na kwa interview hii mzee, mimi nakushukuru sana.
Asante, asante, nashukuru.
Asante sana.
Wajibu wangu.
Asante sana. Mtazamaji wa Manara TV, tumezungumza mengi na mzee wetu Sunday Manara kwa njia ya picha, na bila shaka utakuwa umeenjoy sana. Umejifunza jambo hapo na mpira wetu ulikotoka na hivi sasa ulipo. Watu wameufanyia, kuna kitu kimesaulika hapa. Mzee anatukumbusha kuna kitu kimesaulika. Picha hii hapa. Mzee, hii picha ina
Hiyo picha hiyo ni Yanga kabla yangu mimi, ambayo nikiwa B nafundishwa na hao watu ambao unaona katika picha hii hapa.
walikutangulia. Ndio.
Labda niwataje baadhi ya wengineo hapo. Namuona kina Elias Michael, Kitwana Manara, Gobos, namuona kina Lengwe, kina Brian, kina Badi, kina Kesi Kibuda, kuna Jamili, kuna kina Mnubi, Kuna Maulidi, babake Maulidi Kitenge, kuna Toa Bryson, kuna Mohamed Hashu.
Ndio.
Hawa ndio walikuwa nyota yangu ya kuniongoza mimi kufikia katika hali ya kuwa niaminike katika klabu ya mpira. Na hapo tuko katika mazoezi mazito Karume.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tazamaji, picha.
Na alishinda 5-0 hiyo mechi hiyo.
Walishinda?
Timu walishinda 5-0, mechi waliofunga Simba alifungwa 5-0 hiyo.
Sawa. Ndio.
Ndio.
Mtazamaji, picha yenyewe ni hii ambayo iliweka mwanga wa mzee wetu Sunday Manara katika maisha yake ya soka. Kama unavyoitazama, ni kikosi cha Yanga hiki. Pengine umekuwa ukisikiliza simulizi, lakini wenyewe wahusika hukupata nafasi ya kuwaona. Leo Manara TV tumekuletea uwaone kwa njia ya picha. Na mpaka kufika hapo, mimi nasema sina la ziada. Jina langu ni David Felician, Manara TV. Nyuma ya kamera ni Hanya Mtumbaya. Kwa habari zaidi za kimichezo, subscribe YouTube yetu, lakini pia tufollow Instagram kwa jina la Manara TV underscore. Utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa channel yetu, lakini pia utakuwa ukipata madini kama haya. Asante, na interview nyingine inafuata. Ni nani anayekuja? Basi kaa nasi mwanzo mwisho. Asante.